We Mark. Sasa tukitoka maombi tena vitu zingine zinatokea.
Yeah.
Sasa tutafanyaje? Sasa huyu kijana wetu tutamsaidiaje surely na Mungu?
Yaani unawachana na hii, unakutana na hii.
Sasa tutafanyaje Bosco?
Mimi sioni cha kufanya Collo.
Na hao watu si umejaribu kueleza hao watu wasikii.
Sina kueleza lakini wamenifukuza huko ndani. Sasa ndio hizi niko na nguo zangu hapa hizi. Ni kitu sasa niko nayo ni hii bebo nimepewa na pasta na manguo tu. So sijui itakuwaje juu kitu inaendelea yenyewe kusema kweli.
Wa.
I feel so bad. Juu nasikia mkono bado ina
Sasa pastor ameenda tena, uende huko kwenda kwako tena ushafukuzwa na watu kwa plot ati unaiba watu, huwezi ishi na mkora.
sasa nitafanya. Nitafanya nini Collo?
Mark pia ndio sasa nafaa kwenda
Nitadu nini Collo?
Yaani ni problems after problems.
Na tujue hata nini wanatutafutia. At least sasa tumemalizana na story na mashetani. At least sasa tuko safe, tuko na imani haitawahi rudi, si ndio?
Mark uko na imani sasa ndio?
Hey, mimi sahii hadi yani like huyo pastor amenijaza, yani amenipea hopes.
Awe
Yani ameongea hadi ndani ya roho yangu.
Bosco bana usijali, hata kama wamekufukuza kwa hiyo ploti manze usijali.
Hey,
Walai God ako na wewe walai. Mungu ako na wewe.
Yes, God ako na mimi. Sasa unajua hawezi shuka ati niende nilale kwake. So nita juu Collo shida imetupata tukiwa wote. Eh?
Ni kweli shida imetupata tukiwa wote.
Hii shida imetupata tukiwa wote. Mi last time nikiona Mark alikuwa ametoka mbio. Leo ndo tena nimemuona at least ako sawa, at least sasa tuko. Mi mwenyewe nafanya ile nifanyiwe scanning x-ray ya huku. Niangalie kama kuna complication juu nikilala nasikia hapa sijui inajifanyaje. Inajivuta vuta hivi na inafinya.
Bana, mi hata kama pastor ashasema ni mambo maishani imeisha. Mi bado nawahimiza maboys. Shetani ni mtu mwenye give up.
Ni sasa tutafanyaje?
Kama mimi mwenyewe nilitoka huko na bado nasikia masuka ananitafuta. Shetani na give up. Sasa prayer yetu inafaa kuwa high, Mark.
Mi ni juu ya hizo vitu ndio maana
Prayer inafaa kuwa high. Hata kama unasema kuomba ni ngumu, najua ni kuomba ni ngumu. But prayer yetu inafaa kuwa high. Sasa tunaweza tafuta mbinu za kusaidia Bosco. Mimi naweza kama ni kwangu tunaweza enda wote sisi wote kwangu.
juu wanajaribu kufanya kila kitu kunimaliza.
Juu sasa hii
Sasa pale kwako utatoshaje Collo na huko hiyo ni single room.
wanaume wanne. Just imagine.
Sasa tutafanyaje? Eh? Mark ni mnono, ana mwili bigi. Hatuwezi lala pale watu nne. But haina shida, tuone tu venye
Anakula, anakula. Max unakula. Unakula sana. Oh, unajua mwili yangu ni slim, mimi nimezoea strong tea nini nini.
mimi nasikia mkono inaniuma sana, shindwa na venye inawashanga usiku. Sasa juu leo niko hapa nje itawashaje? Na kama ni usiku baridi tu kidogo ikishika tu hapa. I think ushaumwa na mkono, si ndio? Eh, baridi kidogo ikikushika sijui usikiaje. Mkono mimi sijui itaduaje but inafaa tutafute life.
Hapa kutafuta life bana.
Juu lazima niende OC niangaliwe. So lazima niende nifanye job at least kidogo. Sasa mimi sijui itapatana aje baadaye but lazima mimi niende nijitume. Eh? Juu mimi hizi shida sijui zinatupataje. Mark mwenyewe hapa sasa hana kitu. Mimi nimefukuzwa sijui na kidnap watoto. Na sijui na sacrifice.
Na nimejaribu hata mimi nimejaribu. Simuona hata mimi nikijaribu kuongea nao watu wasikii.
Hawezi sikia. Sasa utasikiaje na tukionyesha videos wanasema mimi nilikuwa actor kitambo, sio ni acting tu zangu tu za kawaida za kuficha hiyo story. Wewe niangalie mimi naka
Mark nani promise hata utajinyonga sasa. Mark ulipromise, umepromise hadi kwa pastor utajinyonga.
mimi nakwambia nimejazwa na nguvu, yani at least niko na hopes ya kwamba tomorrow may be might be, yani it will be better. So niko na high hopes na imani iko juu.
Wa, boy, hata mimi unajua maboy wangu sijui mimi nifanyaje. Hata mimi ni jobless.
ni unaendeleaje?
Bana mimi sijui venye maisha yangu inaendelea, sijui. I can't explain how my life is.
Na sasa nani atatusaidia? Nani atatusaidia kula? Is either tukue wezi ama tukue kitu ingine tu mbaya ndio tusurvive.
Ah, we. Tiwezi.
Juu yenyewe mimi ndio tunafikiria Collo.
Wewe mwizi.
Mimi kazi siwezi
Hapana, usikuwe mwizi bana. Wewe hapana.
juu lazima nifanye juu lazima siwezi
Usikuwe mwizi. Wewe Mark unaweza encourage boy kuwa mwizi.
Hmm?
Huyu boy anasema ati anataka kuwa mwizi.
si ule mwizi wa kuua watu.
Utapigwa 9 by 9, utapigwa 9 by 9 ya kichwa ndugu yangu, ndio Utajua dunia haina huruma.
Unaiba tu ndio ukula, at least upate kitu ya kukula. Sana ni beneno unapigwa naje kwa kichwa.
Utaekelewa si mawe. Wewe ushaona mtu ameekelewa hii mawe kwa kichwa hadi akili inatoka ikikimbia.
Na sama. Sasa hapo ndio ni kama tunaelekea juu tutasurvive aje?
Nasema hata heri mi mjengo nilikuwa nafanya kidogo, nikabeba mawe, kubeba tu mawe hivi kufika first floor, naambiwa ati nibebe mawe sijui 150 ati ndio nifikishe soo mbili.
Mi eh,
Na mawe nishabeba moja, akwambia hapa sijui nilikuwa nimebeba nini hapa, sijui nilikuwa nimebeba soo ngapi.
na sasa tutapata wapi help, Mark? Juu wewe ndio ulienda mjengo ukatoroka. Mi ndio hii nataka.
Yaani si kutoroka, yaani ukiona wale watu wanafanya mjengo pale Bosco, mawe nilipigwa, alafu naambiwa nibebe mawe 150 ati ndio moja ni 5 bob 5 bob. So imagine hii so mbili ndafikisha na mawe ngapi kama moja ni 5 5 5 5.
Basi at least uko na mwili kubwa, Mark. Mi kila mtu anatumia tu mwili yake vizuri. Mi yangu si ya mjengo, yako ni ya mjengo.
Unaona hii mwili yako ni mzuri ya nini? Eh? Hii mwili yako enda utafute tu ile nini ya kahawa uanze kuuza kahawa huko juu uko na hiyo height.
Ni sasa ndauza wapi kahawa? Ndauza wapi kahawa hapa kwa hii area? Na kila mtu anajua vizuri mimi ni mwizi wa watoto.
Na itabidi tu umebadilisha mtaa, hiyo tu ndio
Nitadu nini? Sasa nabadilisha mtaa, ndabadilisha mtaa, yes, katai, but ndaanzaje hiyo life? Nitapata wapi hiyo pesa kubwa hizo mavitu tena? Juu zenye nilibuy nilipata msaada nikabuy tena, ndio hizo napata vitu zimetupwa nje. Nimebaki tu na manguo. Ndio hii hapa. Hii bag imebebwa sijui aje, sijui baka wameivuruta, sijui wameiweka aje. But ni sawa. Hatuwezi complain sana juu yenyewe kitu ina happen. Sisi wenyewe tulikuwa tuna expect.
mambo imekuwa mzuka, mambo mzuka.
Me I think from we, sasa plan yako ni gani?
Mimi yenyewe nilikuwa naambia je na Mankolo hapa. Mimi aibu niko nayo jo. Eh. Saa zingine nini sister yangu ananiambia nataka kuja kutembelea, sasa nashindwa sasa.
Umeaibishwa.
Atakuja wapi?
Atakuja wapi?
Atakuja kwa Masai.
Imagine kwa Masai na imagine unaona hapo penye nalalanga.
Una
Si uliona? Si ni mahali kama tu hapa.
Bana huyu boy analala nje.
Hapa tu, hata ina
sasa acha nikuulize.
Nje.
tofauti na hapa.
At least ni nje.
Sasa ndaleta sister yangu ati tunakuja tunalala hapa.
Sasa mimi hapa kwa hii mawe.
Shwari. Hata si ata give up na maisha.
Wewe usilete sister yako hapa.
Mama yangu nimlete tu hapa ati sasa ati hapa ndo mimi nalalanga mahali nakaa hivi.
Wewe tu uko na mama, at least unaweza muita akuja kuangalia.
Sasa kuna mama na mama mwenyewe anataka na shetani.
Ni sasa hebu ona. Nitaanzia wapi?
Mi wangu wote wanasema sijui nakula watoto Nairobi, sijui kazi yangu ishakuwa ni kusacrifice watoto wa watu. Mtoto hawezi toka kwa nyumba nenda tuition kwa nani. Akitoka tu nje kidogo amechukuliwa.
Life
Hiyo nini surely now?
mimi nakwambia life.
Eh?
Itakuwa aje bana? Mimi hata
Yaani unajua saa zingine unakaanga unafikiria nyuma, unajiuliza, kwani nilikosa wapi?
Lazima niende niangaliwe hata hii mwili. Na sasa tuna hizo vitu, hatuna hizo hatuna.
Kwanza unaona venye nini bandage, unaona venye ulitoa nini unaona venye umetoa hii bandage hivi, hiyo mkono itakuzidi,
Mi nilikuwa na saving kidogo hapa kwa hii bag.
itakuzidi. Hata mimi ndo nashangaa mbona sasa ulitoa bandage?
itakuzidi.
Sasa
And then
Hata kama imezoeka,
nilitoa bandage.
fracture, unajua fracture,
Sasa nilitoa bandage nioshe nikaanika.
achana na hiyo, unafaa kuacha hiyo kitu.
Sasa ndio nimerudi na kuambia ndio hii, hata sasa sioni tena.
unaona hiyo fracture umesema ni ya rib.
Ile pesa nilikuwa hapa nimeweka hapa ndani dhao mbili sioni.
Hiyo fracture ni mbaya my friend, ya rib.
Ni real.
Unaweza kuwa na internal bleeding na hujui hata hiyo hapa.
Unaweza kuwa na internal bleeding ndani ya rib na ujui.
Wewe cheza.
Hiyo si ndio tunasikia na sasa tutadu nini Collo, tutadu nini? Wewe niambie tutafanya nini? Sasa ni kungoja tu tukufe ama anything else. Juu sasa kwa tutafanya hakuna mtu anaona kama tuko right huku nje. Hata cameraman wetu hapa kichwa yake hata sijui kama itakuwa mzuri ama itakuwa mbaya. Juu vitu tumejiingiza, sisi sema tumejiingiza juu sijui wanataka nini kwetu, but at least pastor amekubali, ametuelezea. Na tukifuata hizo zenye amesema tutakuwa sawa.
Ule pasta mi naye namwaminingi sana.
Yeah, at least anatuambia venye tutafanya juu.
Yaani akiongea yani unasikia ni kama umepandwa na nguvu ingine.
Juu last time ule tulikuwa na ule mama, sijui alikuwa anaitwa nani, sijui prophetess.
Huo si prophetess. Mimi kama ulisema wewe mwenyewe ulisema huo si prophetess.
Mi for real, ule naye si prophetess. Ule si prophetess. Na ule mtu anga wapi?
Mimi najua, unajua saa zingine ni Saa zingine stress imekuzidi hadi unaona tu huyu anaweza nisaidia, huyu anaweza nisaidia.
Sasa kila mtu atakusaidia.
Juu ilikuwa unaona, ilikuwa kidogo tu, ilikuwa tu kidogo tu niende kwa mganga, mimi sikudanganya.
Sasa hizi time ya kila mtu kukusaidia.
Hapana.
Lakini mganga si solution.
Mimi ilikuwa tu unajua unajua hiyo time yani zimenizidi mpaka nasema hapana, sina pesa, sina nini.
Mungu ndio solution, lakini sasa Mungu pia hatuoni saa zingine.
Huko napigiwa simu nyumbani, sijui yo, hebu tutumie hata 400 hata tukule hata kitu. Mimi mwenyewe hata sina.
Imagine na wewe ni mkubwa hivi hata huwezi provide hata 400 ya mamako tu kukula tu huwezi provide.
Na 400 ati tutumie tununue hata kaunga, tunaweza chuna mboga hapa kwa shamba. Sasa nashindwa.
Mimi naona utafute kazi Mark, mimi naona utafute kazi ingine.
Sasa hii kazi na hii uchumi utapata wapi? Mimi unajua nimetafuta kazi mara ngapi? Ile ya mtura kwisha. Mjengo ndio hiyo ilinilisia ati yani hey, nimeenda kwa kampuni kataa.
Na sasa utasurvive aje? Utasurvive aje?
Wewe huyu jamaa kazi yake mturai aliniambia imeharibika.
Mimi nakwambia nimetafuta kazi,
Bana tufanye ni hivi, aje tuombe, twende kwangu. Tupike hiyo kidogo niko nayo. Tutapika, tukule.
Mimi na 30 bob kwa mfuko.
tunaweza baika mboga na hiyo tani.
Sawa. Tunaweza buy mboga na tukarange na tukule.
Si lazima ni
Niko na unga.
Na mafuta.
Hiyo tutaona venye itakuwa.
Ama utakopesha kwa duka iko hapo nje basi.
Bora uwai. Si tuombe basi alafu hiyo mambo iishe. Shikane hata kama ni mkono tushikane tu tuombe. Father, in the mighty name of Lord Jesus Christ, Lord, we thank you for this time of glory God.
Jehovah God, we thank you, Jehovah Lord God, King of glory, Jehovah Lord.
Say thank you for this life of glory God. Let your Holy Spirit be with us and protect us because you're wonderful and marvelous.
We thank you, Father, for this life. Mungu tuangalie.
Let your
Shindwa katika jina la Yesu.
Jehovah Jireh, shindwa katika jina la Yesu.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Umeshindwa.
Meshindwa katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Meshindwa katika jina la Yesu. Blood of Jesus.
You will never win.
Blood of Jesus.
We are through.
Blood of Jesus.
Na hizi kwanza
Blood
Blood of Jesus.
umevaa nini?
of Jesus.
Hizi nini sasa?
Blood of Jesus.
Sasa
Blood of Jesus.
We are doomed.
Blood of Jesus.
Mmeshindwa katika jina
Jesus
Meshindwa katika jina la Yesu.
la Yesu.
mshindwe katika jina la
Blood of Jesus.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, waangalie.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Meshindwa katika jina la Yesu.
Kwani tuna mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Yesu Kristo, umeshindwa katika jina la Yesu. Umeshindwa katika jina la Yesu.
Mmeshindwa.
Nini?
Blood of Jesus.
Nini?
Who are you? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Mmeshindwa katika jina la Yesu, hata mna
Wameshindwa,
Thank you, Father, for this wonderful
adabu.
mmeshindwa,
time of glory, God.
Mmeshindwa.
We say thank you, Jesus Christ.
mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Jehovah.
Umeshindwa.
God, we thank you, King of Glory, Jehovah.
Umeshindwa. We thank you, King of Glory.
God, you are a winner, Jehovah.
Unatutakia nini? Umeshindwa katika jina la Yesu.
We in the mighty name of Jesus.
Umetushindwa. We are free in the mighty name of
Mmeshindwa, hata hakuna kitu.
Mmeshindwa.
Jesus. Hakuna kitu mnaweza,
Bana, hebu nisaidie.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
hamwezi.
Hamtuwezi.
Hamwezi.
Hamtuwezi sasa.
Hamtatoboa. Sasa ile mimi nakwambia
Hamtatoboa.
Umeshindwa.
Mshindwe, mwaibike.
mmeshindwa, hamtashinda.
Katika jina mwaibike.
Kwanza huyo mzalendo ambao mlikuja na yeye
Mwaibike.
Mzalendo ni wewe.
Mzalendo mgani?
Mzalendo mgani?
Hakuna cha mzalendo hapo.
ana nguvu tosha,
Ana
Ana nguvu tosha,
Nani?
nguvu, atawashinda.
atawashinda. Hata sisi tuna nguvu tosha.
Hata sisi tuna nguvu tosha kuwashinda.
Mmeshindwa.
Oh, anasema nani?
Mmeshindwa katika jina la Yesu. Ati anasema pastor.
Hadi wanasema pastor unafanya.
Huyo pasta naye msicheze na yeye.
Mmeshindwa, mmeshindwa. Hebu chukua nguo zako, hebu chukua
Hebu songesha hivi nguo huko.
Mmeshindwa katika jina
nguo zako tuone venye
Mmeshindwa
la Yesu.
itaenda.
katika jina la Yesu
Mmeshindwa, hamtatuweza.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
kuzimu huko.
Aibu yenu.
Aibu, mwaibike.
Mshindwe.
Ai, sasa tuna nguvu.
Ati mzalendo.
Kwanza pasta amesema tuna nguvu tosha.
Mzalendo yule kupambana na yeye.
Ai.
Unapambana na nani?
Mtapambana na nani?
Ai,
Enda
Mtashindwa bure.
hamtatoboa.
upambane peke yenu.
Hamtatoboa.
Tafuteni kitu kingine.
Tafuteni familia mpambane nayo.
Hamnanga kazi.
Mmeshindwa.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Mmeshindwa.
Father, we say thank you for this wonderful time of glory, God, because you're wonderful and marvelous.
Oh Jehovah Lord God. You are an abundant
Toka.
Let your Holy Spirit come and take control
provider.
Toka.
upon us, O Lord Jesus Christ.
You are a God of
Let you send your fire, O glory God. Let you send your fire, O glory God.
Fire in the mighty name of
Let you
Father, we thank you, Lord.
Jesus.
send your fire, O
Fire in the mighty
Fire
glory God.
name of
Let you
in the mighty name
Jesus.
send your fire,
of Jesus.
Umeshindwa
O Jesus Christ,
Fire in the
katika jina la Yesu Kristo.
because you're wonderful.
mighty name of Jesus.
Let you send your fire and come and destroy them, O glory God, because you're
Fire in the mighty name of Jesus. Fire
Umeshindwa katika jina la
wonderful,
in the mighty name of
Yesu.
O Lord Jesus Christ.
Jesus.
We say thank you for this wonderful time of glory, God, because you're wonderful and marvelous, O Jesus Christ.
Mmeshindwa katika jina la Yesu. Mmeshindwa katika jina la Yesu. Mimi Kolosi alala hapa natoka hiyo.
We say thank you for this wonderful time of glory, God.
Hakuna uwezi lala hapa
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Let your Holy Spirit come and take control
sasa.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
upon us, O glory Jesus Christ, because you're wonderful and
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Mshindwe katika jina la Yesu.
marvelous, O glory God.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
We thank you, Jesus
Rudi penye
Mmeshindwa.
Christ, for this life, O glory
mmetoka.
Mmeshindwa.
God.
Rudi
You are
Rudi mahali mmetoka.
kuzimu.
powerless in the mighty name of Jesus. You are powerless in the mighty name of Jesus.
Rudi mahali mmetoka. Rudi kuzimu, wazimu nyinyi.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Rudi kuzimu.
Utarudi.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Huyo pasta ni wa nguvu, huyo pasta ni wa nguvu,
Mmeshindwa
Pasta,
huyo pasta ni wa nguvu.
Hatuogopi,
hamtawezana na huyo pasta.
Na pia sisi hatuwaogopi.
hatuogopi,
Na pia sisi
Hamtawezana.
Mungu utashinda vita,
hatuwaogopi. Mmeshindwa
Ako na
Jehova.
katika jina la Yesu.
nguvu.
Mungu utashinda hii vita, Jehova.
Tunasema ni asante katika jina la Yesu.
Mungu utashinda vita hii, Jehova.
Tunasema ni asante Jehova, kwa maana wewe ni Mungu wa ajabu.
Mshinde katika jina la Yesu.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Mshinde katika jina la Yesu.
Hamtuwezi katika jina la Yesu.
Mtuwezi. Damu ya Yesu itazingira.
Hamtuwezi katika jina la Yesu.
Mshindwe
Wewe ndio utahangaika, Bosco will not hangaika in the mighty name of Jesus Christ.
Wacha kuniita, sitahangaika. Wewe ndio utahangaika.
Bosco hatawahi hangaika katika jina la Yesu.
Wewe ndio utahangaika.
Mungu wa ajabu, tunasema ni asante Jehova, kwa maana wewe ni wa
katika jina la Yesu Kristo.
mtazidi kuteseka.
ajabu. Nyinyi ndio mtateseka, hata tuache hapa tuende.
Mara Man in Black, mara Man in Red, shida
Tuache tuende,
Na siwatafute
yenu hizo.
tuache tuende penye tunaenda.
hata kazi ya watu.
Tokeni hapa, hata sisi tunafanya nini?
Mtafuta hata kazi ingine huko.
Cameraman tuende, mkae hapo, nyinyi
Mwende huko.
Mwachie.
mshindwe.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Mshindwe, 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 mshindwe.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Hakuna kitu mnatusaidia nayo, mshindwe, mshindwe.
Mmeshindwa katika jina la Yesu.
Ona hata wako, ona hata wako.
Mmeshindwa.
Jua wameenda wapi? Washaenda, hata wako hapa. Hawako. Washaenda, washaenda, hata jua wameenda wapi. Unaona wako?
Cameraman, unaona vitu wanafanya? Hata wako sasa sijui wameenda wapi.
Haya, wamepata hapa hapa ni kubaya.
Wameshindwa. Wameshindwa katika jina la Yesu.
Hapa ni kubaya raundi.
Bosco, tuendeni bana, hatutakaa
Hapa ni kubaya.
Wewe si tunaenda kwako ama tunaenda wapi?
hapa. Hebu tuende. Tuende kwangu.
Twende.
Tuende ni kwangu.
Hakuna vitu tumewacha.
Kwani hakuna kitu tumeacha.
Unajua wanaweza kitu inaweza anguka nini wa.
Angalia kitu yako yoyote kaiko hapo, uchukue tuende.
Hakuna hii dunia, hebu tuende, hebu tuendeni.
Twendeni.
Ati pasta.
Angalia kitu yoyote.
Hakuna kitu yote imebaki hapa.
Huyo pasta unasikia tu anamuongelelea.
Bana, tuende, tokeni hapa Bosco.
Nilikwambia ule ni hatari.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Tutoke alani kubebe hii.
Huyo ni hatari bana.
Tena kubebe tuende kwangu. Kwani lazima tukae hapa?